Mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, asiyeshindwa, mwenye ahadi za milele zisizokuwa na mapungufu, na kukaribisha kwenye chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV. Mie wako Ismaili Said. Ebu kidogo ukipata nafasi tuambatane katika fundisho hili, na kabla ya hapo tupate kibali. Utupendaye mfalme wa falme zote, siku zote sifa ni zako wewe. Napotoa mkanda huu, naomba unifundishe, niondolee kiburi, maringo, majivuno, maneno ambayo hayafai yasitoke mdomoni mwangu, ni yasome yaliyoandikwa. Tazamaji yu mkononi mwako somo hili lenye kichwa chenye kusema, je, Muhammad alikuwa anapenda ngono sex, ama ni maneno yanabuniwa? Je, Muhammad alipenda sana ngono au ni maneno yanabuniwa? Basi Jehova tuongoze kwa ajili ya ukweli, si kwa ajili ya chuki. Katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Pendwa, nakukaribisha tena kwa furaha na kwa moyo uliokunjuka ama kwa moyo mkunjufu, kama alivyotangulia na vile ninavyopenda kusema na kuomba, ikiwa hoja subscribe basi na ukaona kuna kitu tunaweza tukashare pamoja, kwa unyenyekevu fanya hivyo, tuikuze channel hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwaka huu tukifika subscribers kama 5,000 tutakuwa tumefanya kazi ya kuhubiri, maana yake tutakuwa tu tunaweza kuwashirikisha wenzetu. Somo la leo nasema, je, Muhammad ibn Abdullah ama bin Amina alipenda ngono? Ni uvumi, ni usemi unatoka kwa Wakristo? Maneno haya yanatamkwa kikejeli ama yamo katika vitabu vya Kiislamu? Kama ilivyo ada, zipo aya zitatuongoza ama kuna aya utaisome tuongoze ndani ya Qur'ani, yani kutupa mwongozo, mtiririko wa kile tunachofanya, na vile vile hadithi ambazo nitazitaja. Ni vizuri sana kwa Mkristo ambaye hana kasumba ya chuki, wakati wowote atamke neno ambalo akiulizwa na Mkristo mwenzake na Muislamu na asiye na dini, anaweza akamwambia haya maneno ndiyo tamka yanapatikana katika kitabu fulani ama yanapatikana katika eneo fulani. Kando na hayo, basi utaingia kwenye hatia na kulaumiwa na watu wengi. Sasa mimi nitakayeyatoa si lazima Muislamu ayakubali, lakini lengo ni kwamba vizazi vyetu, vijana wetu ambao kila kukicha wana hamu ya kusilimu, hatuwalaumu, maana hatujatoa mambo ya kuwaonyesha kwamba huko mnakotoka kwa Yesu, mnakogura kwa Yesu, na huko mnakokwenda kila siku hukuko hivi. Mtu anamuonyesha kwamba Yesu ndo huyu na Muhammad ndo huyu basi, lakini hawajui kule kwa wenzetu wanampamba na wakapitiliza zile sifa ambazo hana kabisa. Sasa sisi hatuwezi kumsifu Yesu kwa sifa ambazo za kubuni, maana zimejaa ndani ya Biblia. Yani kila unapogusa Yesu Kristo. Haya hata Qur'ani yenyewe kana kwamba wanamtambua kama Isa. Haya tuitumia Isa, ghulaman zakia, toto mtakatifu. Sasa twende katika somo, naomba tuambatane pale ambapo Mungu ataniwezesha na tuangalie Qur'ani. Aya hii itatuongoza na ina tafsiri nyingi sana, lakini kwa leo naweza kugusia tafsiri moja mbili. Qur'ani sura ya pili, Suratul Baqara, Aya yake ya 187. Aya yake ya 187 nasema, mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, wao ni kama nguo kwenu zilizokugandeni mwilini, na nyinyi ni kama nguo kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changamkeni, changamkeni nao changamkeni nao natakeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu. Na kuleni na kunyweni mpate ubainike kwenu, mpaka upate ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Kisha timizeni saumu mpaka usiku, wala msichanganyike nao na hali mnakaa itikafu msikitini. Hayo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Basi msikaribie namna hivi. Mwenyezi Mungu anabainisha aya hoja zake kwa watu ili wapate kumcha. Kwa sababu kuna kipengele tutakiangalia katika lugha ya Kiarabu, naomba tukisome kwa Kiarabu ndipo tuendelee. Uhilla lakum lailata siyamu rafuthu ila nisaikum, rafuthu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum faliana. Sasa hapo ndipo ndio nataka faliana bashiruhunna. Naomba kisikilize hicho kipengele faliana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layli wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullah fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Kipengele ambacho naomba tukizingatie. Kwa nini nimetoa aya hii, inaingiaje na mada hiki? Kipengele ambacho nasema faliana bashiruhunna, hebu nikitafute kwa Kiswahili ukisikie huyo kakitafsiri vipi. Basi sasa nguo kwenu, Mwenyezi Mungu atajua kwamba mlikuwa mnakizihini nafsi zenu. Kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changanyikeni nao natakeni aliyokuwa kuandikieni. Hiki kipengele hiki fabashiruhunna kinafichwa na tafsiri, baadhi ya tafsiri kinafichwa. Hebu sikutaka kusudi, lakini naona kuna kitu nimekumbuka. Acha nichukue Qur'ani moja hapa nikisome. Samahani, sikutaka kukisoma, lakini kwa sababu naona kuna kitu kimenijia, na vizuri katika kuweka mambo yafahamike, ni vizuri kulinganisha, sio kurupuka tu, hasira, jaziba. Mambo ya dini hayatembezwi kwa namna hiyo. Aha, wacha nikiangalie.
Aya yenyewe inaanza inasema, mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu. Wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, kwa hiyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changanyikeni nao na mtakeni aliyokuandikieni. Neno hili bashiruhunna ambalo wengi hulitafsiri, nimekuonyesha ya Albarwan Alfarisi ili uone tafsiri hizi mbona zinaleta neno hili kwa hafifu, kwa upole, yani mbona haliende direct au tafsiri direct kwa kile kilichokusudiwa hapo juu ya aya. Kuna tafsiri nyingine ndio sijui iko sehemu gani. Achana, ziko tafsiri nyingi. Nataka kujua kwa nini wanalihepa. Hii naye nyingine hapa, tafsiri zipo nyingi tu. Ya pili ndipo lengo ujue kwa nini linahepwa. Aya ile ile, tafadhali siwe na haraka. Mi sipendi haraka wakati nafanya uchambuzi kama huu. Kipengele kinasemaje? Nikitafuta katika hii tafsiri. Asante. Sasa hii ndio nilikuwa nataka ujue. Albarwan, samahani amezeka, huyu hapa mnamjua Albarwan. Yeye anatafsiri neno kama huyu kwamba basi neno hili ambalo ni Qur'an asema faliana bashiruhunna, hawa wanaficha kitu muhimu, wanasema basi ingilia nao, yani changamkeni, mchanganyikani nao. Lakini hii tafsiri hii hapa nataka ione. Alfarisi panda hapa kwanza. Hii tafsiri kwanza ni ya nani? Nataka somo hili lina umuhimu, kwa hivyo kwenda haraka itaniwea vigumu. Tafsiri hii kwanza uione ni ya nani, imetafsiriwa kutoka wapi? Aha. Hii tafsiri imechapishwa kutoka Saudia. Kutoka Saudia. Inaitwa Qur'ani Tukufu na tafsiri ya maana yake kwenye lugha ya Kiswahili. Pako maeneo kuna maeneo nataka upasikie. Isije kasema tafsiri ya kwenu. Asikiliza maneno hayo ya tafsiri hii ya tatu. Kwanza nikuonyeshe gamba lake uione. Ndio hii hapa. Hii hapa. Nafikiri unayo. Sikiliza kwanza. Inasema hivi, yani inatoka wapi tafsiri? Ni ya Wakristo? Ni ya Waislamu hivi hivi ambao pengine wanashukiwa? Inasema Wizara ya Mambo ya Kiislamu ya Wakf wa Da'wa na maelekezo ya Saudi Arabia. Wizara ya Mambo ya Kiislamu ya Wakfu na Da'wa na maelekezo ya Saudi Arabia, ambayo ndio inayosimamia kiwanda cha Mfalme Fahadi cha kuchapa misahafu kilichopo Madina, inayo furaha ya kiwanda inayo furaha ya kiwanda hiki kutoa hii chapa hiyo choki hiyo, inayo furaha ya kiwanda hiki kutoa hii chapa ya Qur'ani tukufu hii tukufu na tafsiri ya maana yake kwenye lugha ya Kiswahili, na inamuomba Allah awanufaishe watu kwayo na amlipe malipo mema zaidi. Mtumishi wa misikiti miwili mitakatifu Mfalme Abdullah bin Abdul Aziz Ali Saudi kwa juhudi zake kubwa katika kueneza kitabu cha Allah kitukufu, na Allah ndiye mwenye kutia tawfiq. Kwa hivyo hii tafsiri kutoka Saudia, Madina kule, kwanza nafurahiwa Saudia sasa ishajua huyu hakuwa Msaudia, huyo mwenye kutafsiri hii Al-Farisi hakuwa Mwarabu, huyo naye hakuwa Mwarabu. Hao wawili walikuwa ni Wazanzibari. Al-Farisi alikuwa ni Mzanzibari na huyu alikuwa Mzanzibari, ingawa ukiangalia angalia wana asili asili za Kiuarabu Arabu, lakini kwa ufupi wazaliwa wa Afrika. Sasa nasoma chapa hii kwa nukta ile bashiruhunna, ili uelewe nini ninachokusudia. Mado si sawa. Je, Muhammad alikuwa anapenda ngono? Ndo swali hilo. Tusome sasa hicho kipengele, nafikiri kwa sababu ya time. Mbona nisome yote? Amewahalalishia Mwenyezi Mungu masiku ya mwezi wa Ramadhani kuwaingilia wake zenu, wala wao ni stara na hifadhi kwenu, na nyinyi ni stara na hifadhi kwao. Anajua Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mlikuwa mkidhidhiki nafsi zenu kwa kwenda kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyaharamisha kwenu, aliyaharamisha kwenu ya kuwaingilia wanawake baada ya Isha katika masiku ya kufunga. Hilo lilikuwa mwanzo wa Uislamu. Maana yake kwamba katika mwezi wa Ramadhani baada ya Isha, ukishakula ile wakishafuturu saa 2, walikuwa hawaruhusiwi kuingilia wanawake. Mwenyezi Mungu alikubali toba yenu na akawatolea nafasi kwa hili jambo. Basi tuko pale bashiruhunna, basi sasa waingilieni. Kwa hivyo kipengele hiki ambacho ndio nimekuweka, inasema ambacho kwa Kiarabu kinasomeka wabtaghu washrabu hatta nono, kiko wapi? Libasul lakum bashiruhunna. Kwa hivyo bashiruhunna, kipengele hiki maanake asili ni kufanya seksi na mwanamke. Bashiruhunna. Sasa huyu hii chapa ndiye ameweka vizuri, hizi zingine zinaweka. Kwa nini zinahepa kipengele hiki kukiweka direct? Hizi za Kiswahili mbili ambazo tumesoma. Kwa nini? Sasa utakuja jua kwa nini kipengele hiki bashiruhunna kinahepa hepa. Lakini tunashukuru Mungu kwa tafsiri hii kutoka Madina imekubali kwamba neno bashiruhunna ni kuwaingilia wake zao. Umenielewa? Sasa aya inatuongoza hivyo. Twende katika hoja sasa madhubuti. Tuanze na hadithi. Twende katika kitabu hiki Muntakhabu Ahadith, ukurasa wa 52. Kitabu al-Muntakhabu Ahadith ukurasa wa 52. Tafadhali nifuatilie, tushapata point, usisahau. Bashiruhunna, muwaingilie, waingilie. Sasa nitatoa hadithi na huende kaonekane na kwenda kinyume na mada, lakini hasa wewe una akili otelewa kuna kitu nalenga huko. Ukurasa wa 52, hadithi nambari 81, hadithi nambari 81. Hebu nisome. Abu Dharri radhiyallahu anhu amesimulia kuwa katika hapa kwa hii muntakhabu ni hadithi nambari 81 ukurasa wa 52, lakini hadithi hiyo unaipata katika Bukhari, Sahihi Bukhari. Oh yes. Katika Sahihi Bukhari hadithi ndio hiyo hadithi nambari 200 268. 268. Sasa twende pole pole tu tafadhali kwa hisani yako. Katika Tirmidhi, hiyo hadithi inapatikana kitabu cha Tirmidhi. Samahani sana, hiyo hadithi na inukuu nimeitoa katika kitabu cha Tirmidhi. Hadithi hiyo inapatikana katika kitabu cha Tirmidhi. Watani wa radhi kama nakuchanganya, maana naogopa sana kutoa kitu ambacho utakitafuta kikuletea shida. Unaipata katika mlango wa Tirmidhi katika hadithi asante hadithi. Sasa twende taratibu. Ani Abi Dharri anasema, kama nimekupotezea pahala naomba radhi. Inapatikana katika Tirmidhi na wala sio nambari hiyo ya 227, 28. Anasema Abu Dharri radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, kwa hakika ninayaona msiyoyaona na ninasikia msiyoyasikia. Mbingu zinalia kwa ukubwa na utukufu wa Allah, na zina haki ya kufanya hivyo. Hakuna hata nafasi ya kuweka vidole vinne humo mbinguni, isipokuwa yupo malaika ameweka kikomo chake hapo katika kumsujudia Allah. Wallahi, kama mungeyajua ninayoyajua. Sikiza hii nukta. Allah, mtume anaapa. Naomba sasa sikiza. Wallahi mungeyajua ninayoyajua, mungelicheka kidogo na kulia sana na msingelistarehe, na msingestarehe, maana hamungefanya seksi na wake zenu vitandani. Yani hamungestarehe na wake zenu vitandani, na mngetoka mkaenda kwenye milima mirefu ili mkamuombe Allah kwa bidii. Hakika ninatamani kuwa ningekuwa mti ambao ungeng'olewa kutoka ardhini. Hii hadithi imebeba vitu vingi. Muhammad anaapa kule kote, malaika wanasujudu kila pahala nini. Hiyo ni mada ambayo iko ndani ya hadithi. Anasema maswahaba wangejua kile anachokijua, maana ye huona yale ambayo hawaoni, husikia yale ambayo hawasikii, basi wangecheka kidogo na wangestarehe na wake zao vitandani kidogo kidogo. Kwa lugha nyepesi ni hivi, hawangekuwa na taimu ya kufanya ngono na wake zao vitandani, bali wangetoka kwenda milimani na kufanya ibada huko, ama wafie huko, kwa lugha nyingine, wahame majabarini, wahame jumbani, watafute huko. Kisikia leo mtu anasema, oh, fulani anawaamrisha watu. Sipendi kuligusia hili, nitalitumia kwa hali ya juu lieleweke, na si kwamba na hikma. Oh, mtu anasema watu waende mahala fulani, Muhammad anaambia nendeni huko, mngeenda huko majabarini, huko msituni huko, mfanye ibada huko, hata msitarehe na wake zenu. Mungelijua yale ambayo nayajua, mungeona yale ambayo nayaona. Sasa kwa mafundisho hayo leo Muislamu akayachukulia bila kutumia hikma ya kwake Mungu ambaye alimjalia, pengine awache boma yake, akurupuke, aende huko mlimani, aende msituni, ahame boma yake, si mka atachukuliwa na mtu mwingine. Kisha Muhammad anasema hamunge starehe. Kisha kuna kipengele cha mwisho asema ninatamani niwe mti. Yani Muhammad yuwatamani awe mti wa kung'olewa. Ni kitu gani hicho kilichomtamanisha? Muhammad khairu khaliqillah, Muhammad kiumbe bora, leo yuwatamani awe kung'olewa. Na Muhammad alikuwa anajua Mungu Allah amemwandalia, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Hakika sisi tumekuandalia mto wa Kauthar. Kila siku mnatuambia. Sasa kama aliandaliwa, inakuwaje leo anatamani awe mti ang'olewe kwenye ardhi? Hapo kuna siri fiche, tusiende huko. Sasa kwa mafundisho haya ya Muhammad ibn Abdullah, Anawaambia Waislamu wangeona, wangejua yale anayajua, wangekuwa wanastarehe kidogo. Tena andiko lisema kidogo, hamungeweza kupata. Yaani mungekuwa na starehe kidogo na wake zenu kidogo. Nirudie, usikie useme ninaongeza. Anasema msingelistarehe na wake zenu vitandani. Kumbe mimi nilikuwa naharibu, hamunge starehe. Ina maana anatoa ushauri yeye kwamba hawa wanaume wa Kiislamu wasiwe na hamu ya kufanya ngono na wake zao. Ndo tafsiri. Mungejua ninachokijua, hamungeweza kustarehe na wake zenu, msiwe na hamu. Sasa swali nakuja, watu hujifundisha kwa mwalimu. Si kila kitu wajifundisha kwa mwalimu wako. Lakini hapa kuna vitu elewa, mambo mengi Waislamu wanasema hivi, tunaiga, tunafuata Muhammad. Wanaposema kwa uza, tunasema tunaiga, tunafuata kwa Muhammad. Linapofika swala la ndoa, hapo ndipo kuna zilizara. Kisha hawa Waislamu na akili zao nzuri wanasema, nyinyi kama mnamfuata Yesu, mbona mnaoa? Yesu hakuoa. Ukisikia Muislamu yote akisema hivyo, mwangalie, muombee kwa Mungu, jua elimu yake ni ya kuokota barabarani. Hajui anasema nini. Tuachane na Yesu, maana Yesu hayumo katika sampuli ya mafundisho kama hayo. Sasa twende kwa point ya pili. Usisahau, je, Muhammad alikuwa anapenda ngono? Quran sema, aya tuliyotangulia nayo, bashiruhunna, ni kuwaingilia wanawake. Neno bashiruhunna. Hapa tunaona Muhammad anasema mungekuwa mnajua kile ninachojua, mungekuwa na hamu ndogo kuwaingilia wake zenu. Mungejiepusha kwa ufupi. Waislamu nafahamu siwe na hamu. Mshinde katika ibada, mkao katika ibada. Sasa twende katika point. Je, Muhammad mwenyewe ambaye alikuwa na aliwaambia Waislamu anayajua, yuwayaona, yuwayasikia yale ambayo hawayasikii. Je, yeye alikuwa anachukua muda mrefu katika ibada kama baadhi ya riwaya zilivyo mpaka na Qur'ani? Inna rabbaka suji, inna rabbaka ya'lamu annaka taqum. Mungu anajua kwamba wewe unasimama usiku, sijui eti Muhammad alikuwa anasema thuluth ya usiku anasimama na swali. Alikuwa ibada yake ni ibada tu. Sasa hapa ndipo bila chuki tunakuja kuangalia. Sisi hatusemi Muhammad kuoa, hilo si jambo la kuzungumzia. Maana kuna nabii walioa. Tunachozungumzia hapa hapa Muhammad kumlinganisha na Yesu, hivi ni vitu ambavyo hata haviingii akilini. Namba 2, namna vile Muhammad alivyokuwa akifanya ngono, ama vile alivyopenda ngono, ama vile alivyoshughulikia mambo ya seksi, ndilo tunalichunguza. Je, liko sawa ama yeye kapita mipaka? Haya, nafikiri hapo umeelewa hadithi inawaambia Waislamu ambayo sitarudia. Sasa tuende katika hadithi hii ambayo sasa nilikuwa nimeitaja nikailinganisha na Tirmidhi. Hii na Tirmidhi ambayo inapatikana hapa Muntakhab. Sasa twende katika kitabu cha Bukhari. Katika Bukhari hadithi nambari 268. Bukhari hadithi nambari 68. Nilikuwa nishapaweka alama tu nisipate shida ya ku ndo hapa nafikiri nishapata. Naomba isikize hadithi hii. Na waijua hadithi Bukhari nambari hadithi 268, isikize vizuri, wanaijua. Anasema hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Muadh bin Hisham qala hadathani abi an Qatada qala hadathana Anas bin Malik, mtumishi wa Muhammad. Mtumishi huyo wa Muhammad alikuwa anamuona Muhammad hapa na pale. Anasema Anas, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yadhuru ala nisaihi fi saati alwahida. Muhammad alikuwa akenda akiwapitia, manaka akifanya ngono na wakeze fi saati alwahida, katika saa moja. Saa moja anawapitia wake zake wote, anafanya ngono nao. Hadithi hii ya Bukhari, tuendelee kuimalizie. Wahunna ihda ashara, na wao wanawake hawa Muhammad ambaye alikuwa anawapitia kufanya ngono nao kwa sali moja, kwa saa moja, walikuwa 11. Qala, akasema qultu li Anas, nikasema kumwambia Anas, au kana yutiquhu, vipi yani? Yule moja akaona du, saa moja Muhammad wanawake 11, saa moja na dakika 60 wanawake 11 anawapitia, alikuwa anaweza? Haya. Anasema kunna natahaddathu annahu u'tiya quwwata 30. Tulikuwa tunasema jambo hili Muhammad alipokuwa akilifanya, sahaba anasema tulikuwa tunasema sisi Muhammad kapewa nguvu za wanaume 30. Nguvu za wanaume 30. Waqala Sa'id an Qatada, akasema Tahid alikuwa anawahadithia vitu kama hivyo. Utanielewa na umenielewa. Muhammad anawaambia maswahaba, mungejua yale nayojua, hamunge starehe, hamungepata starehe na wake zenu kwa vitanda kabisa. Manake ile ngono haingekuwa kitu kikubwa kwa maswahaba. Inafaa kiwe kitu ambacho hakipo, kiwe kidogo. Nasema zipo hadithi utakutana nazo, oh, mwanaume akimwomba mkewe, oh, mwanaume anafaa amtimizie, mwanamke vile vile amtimizie, mwanamke amtimizie. Lakini sasa swali, hiyo fujo yote katika vitabu vyenu ndiyo inawapeleka sehemu gani? Ndo lengo ni kwamba tokeni ndani ya fujo hiyo. Hapa Muhammad kawaambia Waislamu wangejua, point ingie vizuri tu, yale anayojua, wangekuwa hawana hamu ya kustarehe na wake zao kufanya ngono. Yeye huyu huyu kwa sali moja anawaingilia wakeze 11. Kuna riwaya nyingine nasema 9, zote ziko sahihi, kwa sababu wakati akiwa na 9 alikuwa anawaingilia, wakati akiwa na 11 alikuwa wote anawapitia. Kwa sababu ukisoma hapa chini katika sheria anakwambia Muhammad alioa wanawake 15. Alioa wanawake 15. Lakini wale ambao waliingilia ni 11. Wakati akifariki aliwacha wanawake 9. Jamani, mwalimu huyu anawaambia mimi nayaona yale nayaona, mngeyaona hamungekuwa na hamu ya kuingilia wake zenu. Mbona yeye asimzuii? Yaani yeye anampa nguvu za kufanya starehe. Saa moja. Kuna riwaya nyingine inasema kwa kuoga, yani anaoga tu mara moja tu. Akimaliza hiyo kwa huo muosho moja pabwa, Aisha, Hafswa, nani nani wote 11 ama 9. Sasa yale ambayo kayaona ambayo ndo yangesababisha hawa Waislamu miskini wasiwe na hamu na wake zao. Na hapo ni kuvunja ndoa. Hapo kuna kuvunja ndoa. Sijui Muhammad alikusudia nini, mimi sipendi kuzungumza mambo mengi. Wewe una akili zako. Hapo nakuona unaonaje? Mchezo gani huu Muhammad anawapa Waislamu? Wabaki kule waendelee na kufanya ibada yao, ye huko anatafuna wanawake, samahani lugha ya Kiswahili, anakwenda na wake zake saa moja, wanawake 9. Sijui kisayansi hii imekaje jameni, kisayansi. Maana kila siku hao Waislamu wanatuambia Qur'ani inaelewana sayansi, Qur'ani kisayansi. Mwanaume kwenda seksi na wanawake 11 kwa sali moja atakuwa anatumia dakika ngapi ngapi kwa kila mwanamke? Vitu vingine hata havifai kwenda kisayansi, lakini vya kwenu umeandika. Kisha nawaambia maswahaba wasiwe na hamu, na yeye mwenyewe anapenda. Sasa hapo ndio swali nakuja, alikuwa anapenda seksi ngono ama na? Sasa hapo ndipo nasema yes, kwa hili alikuwa anapenda. Nasema tu sisi vitabu vya kwenu. Sasa nimalizie na mambo mawili matatu, tuvumiliane ndugu zangu, kwa yale ambayo kwamba nimekusudia. Hebu twende sasa katika hadithi nyingine ambayo ni sasa hiki kitabu hiki chengine hiki ambacho kimezoeleka kama Alulu wal Marjan. Kitabu hiki Alulu wal Marjan hiki ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 106. Jamani, nunueni vitabu. Watoto wa Mungu someni. Tunapotezwa na watoto wetu, na watoto wanapotezwa, wanachukuliwa na Waislamu kwa sababu hatutaki kusoma. Hatutaki kushare vitu kama hivi na kwa watu wengine. Tushare na watu wengine. Twende katika ukurasa wa 106. 106. Tuvumiliane, tusichoke kama vile ambavyo hatuchoke ya ulimwengu, tukayatazama mpaka unasinzia, unaambiwa kalala, kaambia alale nani? Kalale wewe. Unaona mimi nalala? Unaona mimi nasinzia? Oh, lala tu asinzia. Lakini ukamwambia kaza, kaambia mimi nasikiza, mimi naochi hivi, naochi. Unataka kalale nani hapo? Alale babu yako, ndio Kiswahili watu. Twende katika kitabu hiki hadithi ukurasa wa 106, hadithi nambari 168. Hadithi nambari 168. Ukiichungulia katika Bukhari utaipata ni hadithi nambari 299. Ndani ya Bukhari nambari 299. Tuisome kisha tuangalie nini imekusudia ndani ya hadithi hii. Hadithi ya Aisha amesema, mmoja wetu kama akiwa ana hedhi, mwanamke yuko katika siku zake, huyo ni Aisha. Nisome kwanza hedhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kushikana naye, basi anamwamuru afunge shuka izari mwanzoni mwa hedhi yake, kisha anashikana naye ngozi kwa ngozi. Amesema, na yupi kati yenu awezaye kuimiliki hamu yake zaidi kama alivyokuwa akiimiliki Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni tafsiri ya hadithi kwanza. Aisha anatupa habari nyingine kwamba Muhammad, kando na kwamba alikuwa na wake wengi, kwa sali moja na waingilia wote. Sasa hapa kuna jambo la ajabu na sitaki kutumia lugha ambayo linasoma tu kwa furaha na watu wasiokuwa na research na kukaa chini. Muislamu jifikirie, kiongozi wetu alikuwa ni wa namna gani, sampuli gani? Aisha anasema wakati mwanamke alikuwa katika hedhi moja wao na Mtume, sikiliza hapa, na kurudisha katika Qur'ani, bashiruhunna. Hapa akasema alipokuwa katika hedhi na Mtume yuwataka kushikana nao, kushikana, kucheza cheza nao, lugha iliyotumika inafichwa. Sasa alikuwa anamwamrisha mwanamke ile sehemu ya hedhi aifunge vizuri, kisha Mtume anashikana naye ngozi kwa ngozi. Neno lililotumika hapa katika lugha ya Kiarabu, hebu isikize. Anasema nataka kile kipengele thumma yubashiruha, thumma yubashiruha. Neno lile lile lilotumika katika Qur'ani, bashiruhunna, kufanya ngono, kumwingilia, ndo hili hili limetumika yubashiruha. Sasa utashangaa mpaka mbona hapa limetumika yubashiruha, kwa sababu linamlenga mke moja. Pale limetumika yubashiruhunna, maana ni wengi. Ha, ni moja, hunna ni wengi. Kwa hivyo hapa tafsiri kwamba Mtume alikuwa anawaingilia, anawaambia wale wanawake jikaze, jifunge fungeni huko kote jameni, kisha anawaingilia. Sasa sijui alikuwa anawaingilia wa juu ya nguo hapa sitaki, lakini wewe una akili zako, maana shambi afunge. Kisha angalia, Aisha anatupa habari zaidi, anasema ni nani, sikiza kipengele kingine, akasema, amesema Aisha, ni yupi kati yenu awezaye kuimiliki hamu yake zaidi ya kama alivyokuwa akiimiliki Mtume? Kwamba nyinyi maswahaba msijidai kwamba mnaweza mkajizuia kuliko mtume ambaye alijitahidi kuzuia hamu, lakini no inakataa mpaka anasema funga pale penye hedhi, mimi nifanye vitu vyangu. Thumma yubashiruha bashiruhunna. Sasa umeona kwa nini hawa wanahepa neno bashiruhunna ama bashiruha? Wanaihepa kwa sababu wanajua italeta fedheha, lakini lazima neno litoke katika hali yake. Huyo ni mtume bora wa viumbe. Je, alipenda ngono? Hakupenda? Haya jameni, twende katika utaratibu. Hivi wake zake mtume wote walikuwa wanaingia katika hedhi siku moja? Wake zake 11 siku moja wote hedhi, mpaka afike kiwango kwamba hawezi akavumilia, na wote alikuwa akiwapitia. Sawa, kapewa nguvu za wanaume 30, lakini ila hedhi nalo. Tuongeze hadithi nyingine. Mimi hupenda mwenyewe unatumia akili zako. Hadithi nyingine hapo chini ya nambari hapa hapo katika ukurasa huo hiyo Alulu al-Marjan anasema hadithi nambari 169 katika Bukhari ni nambari 300, hadithi nambari 300 katika Bukhari. Anasema hadithi ya Maimuna mke mwingine wa Mtume alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotaka kucheza. Hili neno mbona mnalihepa hiyo Waislamu? Unasikia kucheza bado lile lile yubashira, bila ile kucheza. Kumbuka tafsiri, huyo kasema kuingiliwa au tuna yubashira. Sasa hapa anasema alipokuwa anataka kucheza kucheza na moja katika wakeze hali ana hedhi, anamwamuru ajifunge shuka izari. Bukhari kama alivyotaja. Kumbuka neno lile lile, lakini kila tafsiri ikija inalipunguza makali. Utasikia mtu anasema yes, neno moja lina maana nyingi, hata anakataa. Lakini hili Aisha katupa tafsiri kwamba Muhammad hangeweza kujizuia hamu yake. Hiyo ndo tafsiri. Sasa mkificha, Aisha kasema nani mmoja wenu anaweza akajizuia hamu yake kuliko mtume? Hamwezi nyinyi maswahaba, mtume mwenyewe alikuwa hawezi. Kwa hivyo kumbe ilikuwa kuingiliwa. Je, Wakristo, huyo ndiye mtume wa wenzetu. Hatuna chuki naye, hatuna shida naye, tuna shida na mafundisho yake. Laiti angesema kweli, no. Lakini maadamu alikuja akafundisha mambo ambayo kusema kweli hayaonekani katika hata vitabu vya kale, tunaogopa utume wake. Tunaposema Muhammad si mtume, nilisema na nasema hatumuonee. Tatizo linatoka hapo. Utume huu naye mafundisho yanakuja kuja vipi? Yanaonekana onekana vipi? Nini hasa lengo lake la mtume huyu? Anakusudia nini? Sasa wacha nikwambie nimalizie. Kwa nini Wayahudi ama Waisraeli hawakumkubali Mtume Muhammad kabisa, ila wale wawili watatu ambao kawaida hawakose watu wenye kujipendekeza? Kuna watu hata vyama vyetu vya siasa hawana msimamo. Wakiona mahala kuna mlo, msosi, basi yule alikuwa akimtukana na hakuna mtu mbaya ulimwenguni kama mtu ambaye hana msimamo. Kwa lugha nyingine anaitwa mnafiki. Sasa wapo wawili kule Madina ambao sasa ndiye imekuwa ngome. Oh, wanazuoni wa Kiyahudi wakasilimu. Sasa Wayahudi, naomba nikulinganishe kisa hiki na aya ya Biblia tufungie pale, hujue kwa nini Wayahudi kabisa hawangemheshimu Muhammad, hawangemwamini Muhammad mpaka leo hii. Je, wana makosa? Ndipo nawe unaona Muhammad na Waislamu wana chuki kubwa kwa Wayahudi. Wako tayari Waislamu kuwatungia Wayahudi kila sampuli ya urongo ili waonekane wananuka. Sasa Muhammad, Wayahudi ni wasomi na wanaelewa. Wasawi hizi hadithi mbili. Wanaona Muhammad na wanasikia Muhammad, wanamuona Muhammad anaingilia, maana ni habari ilikuwa inaenea. Muhammad anaingilia wake zake wakiwa katika hedhi. Narudia, habari ilikuwa inaenea, Muhammad anawaingilia wake zake akiwa katika hedhi.
Sasa Wayahudi wamefukuzwa, wameteswa, lakini hawakuacha Torati kwa vichwa ama kubeba. Hiyo sahau. Twende katika kitabu cha Walawi unachokijua. Tufungie hapo, lakini naomba ujue kwa nini Wayahudi walimkataa Muhammad ibn Abdullah. Mambo ya Walawi sura ya 15 aya yake ya 19, kuanzia 19. Walawi 10, Walawi 15 aya yake tuanzie 19. Pasikilize wapajua. Mwanamke yeyote kama anatokwa na kitu, na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7. Na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni. Unanielewa? Na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi, na kila kitu ambacho akiketia kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakayegusa kitanda chake huyo mwanamke atazifua nguo zake na nguo maji. Samahani. Atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Mtu yeyote atakayegusa chochote ambacho huyo mwanamke amekiketia atazifua nguo zake na kuoga maji, naye atakuwa najisi hata jioni. 23. Kwamba ni katika kitanda au chochote alichokikalia huyo mwanamke, atakapokigusa kitu hicho atakuwa najisi hata jioni. Na mtu yeyote atakayelala na mwanamke na unajisi ukawa juu yake atakuwa najisi muda wa siku 7 tu, muda wa siku 7. Na kila kitanda alichokilalia kitakuwa, na kila kitanda alichokilaliwa kitakuwa najisi. Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake. Nafikiri nimalizie hapo, umenielewa. Wayahudi walikuwa ni wenye Torati, wanaijua vizuri. Wana habari, wana Muhammad anamwingilia mwanamke ambaye ana damu, analala naye ngozi kwa ngozi, anamshika, wanacheki. Kisha anawaambia yeye Muhammad amekuja kufata Torati, Zaburi, Injili. Wanamuona, tuseme Wayahudi walikuwa na Torati, tuondolee Injili. Wanamwangalia, yani wewe unafuata Torati. Torati nasema mwanamke akiwa katika hali hii asiguswe. Wewe leo mpaka unawagusa si moja si wawili, na Biblia inasema unakuwa najisi siku 7, na wewe unakuja kukana sisi, unataka uje ukae kwetu, ukae kwenye viti vyetu sisi Wayahudi, hata kama tuko Madina nchi yako, utusalimie. Unataka tuwe najisi mpaka ili jambo liliwatatiza Wayahudi sana. Sasa Muhammad akalijua, akaona hao wataniharibia misheni yangu hawa. Ndipo wadui ukazaana mpaka wa leo. Muislamu anazaliwa hana tarehe yoyote, amesikia mikanda miwili mitatu, hajajisomea. Wayahudi wabaya, Wayahudi. Wayahudi hawangeweza kuamini mtu sampuli ambaye anapita mipaka kuipinga Torati. Kwa kidokezo hicho cha Walawi, kitabu cha Walawi na hizo hadithi, unaweza kuelewa uhasama, miongoni mwa sababu za uhasama wa Wayahudi na Muhammad. Je, Muhammad alipenda ngono? Muhammad alipenda ngono? Ndugu zangu, mambo ni mengi. Tunashukuru Bwana wa majeshi ambaye ametujalia pumzi. Asante sana kwa kuchagua channel hii. Tuikuze. Naomba subscribe na vile vile naomba ningetoa ombi ili mwanzo ama mwisho. Naweza nikalitoa na nitakuja nitalirudia. Jamani, mimi nimezoea kuhubiri na sasa sina vyombo. Mzigo huu wa kununuliwa vyombo naomba niusukumie ndugu zangu watoto wa Mungu kutoka Bongo, Tanzania.
Tafadhali. Nitarudia neno hili kama siku tatu kwa mikanda. Ndugu zangu wa Bongo, nambari yangu ndio hiyo unayoona hapa ikipita. 0725 508 108. 0725 508 108. Nahitaji vyombo vya kununua, vya kuhubiri. Kumbukeni hapo nyuma nimepitia jambo ambalo maadui wakasema kwisha huyo. Huyo kwisha. Sasa hivi tena sijui watasema nini. Ndio nikatamka lugha ambayo si nzuri kwamba wasidhani Mungu ni wa kijijini kwao. Mungu wetu Jehova ni Mungu wa upendo. Kwa hivyo ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, dada zangu kutoka Bongo, naomba vyombo vya kuhubiri. Nambari yangu ndio hiyo hiyo ya WhatsApp, ndio hiyo ya M-Pesa, ndio hiyo hiyo ukinipigia utanipata. Kama kuna ushauri tunaweza tukashauriana, basi itakuwa bora zaidi. Swali litakuja, mbona si wa Kenya? Jamani, tafadhali tuelewe maandiko. Yesu alipotafuta kuuawa, alikuwa Israeli. Aliposhuka kibinadamu, akapitia yote. Mbona Mungu hakumficha miongoni mwa miji ya hapo? Maana alikuwa sasa ni binadamu. Akamwambia nenda Misri. Ibrahimu Mungu akamwambia nenda kwao, nenda ku Kanani. Vipo visa vingi, sasa ukivijua utaniambia kumbe Kenya ndo nyumbani. Sasa mimi nataka Bongo na sababu zangu, na Wabongo mnanielewa. Wabongo wachache tu watanunua hivi vyombo. Mimi najua wachache sana. Na nazungumza si kwamba nacheka na furaha, sawa, I know. Wabongo wachache kwa uwezo wa Mungu. Kama wewe ni mbongo uko Tanzania, wewe mbongo uko nje ya nchi, nje ya nchi, yani nje ya nchi, uko ng'ambo wapi, sawa. Kisha baadaye, kisha wengine nitawapa mzigo mwingine. Lakini leo nawalenga wabongo wa Tanzania. Najua vyombo vitapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Siwezi kutaja bei hapa, ukitaka tu, maana unaweza ukawa unasema mimi nitakutumia speaker, mimi nitakutumia hivi. Kwa hivyo nambari ndio hiyo, na tufanye kazi ya Mungu pamoja. Asante sana. Mungu awabariki, tuwe na umoja, tuwe na furaha, tueneze ukweli. Ikiwa hukunielewa katika fundisho hili, Mungu akuelimishe, akufahamishe zaidi. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, natubu dhambi na makosa, nasema asante. Tumeona maandiko yaliyoandikwa ambayo hakika Muhammad mwenyewe kwa uthibitisho kwamba alikuwa anafanya ngono kiasi ambacho hata Biblia haikubali. Basi kwa namna hiyo naomba mfalme utuongoze, tubaki katika zizi la Yesu Kristo, na wote ambao wanatamani kuhama zizi la Yesu Kristo watembelee, waonyeshe huko wanakokwenda sivyo wanavyofikiria, sivyo wanavyopambiwa, bali ni tofauti zaidi. Asante kuwa na sisi, ni katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen.